Moja katika sifa ambayo wanaikosa wanachuoni ni sifa ya ulezi. Mwenyezi Mungu huwawafikisha wakasoma na wakapata walichokisoma, wakafundisha, lakini wakakosa kulea. Binadamu katika mapito yake kwa wazee wake huwa akatunzwa na huwa akalelewa. Wengi tufanyavyo huwa tunawatunza watoto, lakini hatuwalei watoto. Kumtunza mtoto ni kuhakikisha anakula nini, anavaa nini, akiumwa unampa tiba gani, unampeleka wapi. Wengi tuko hivyo, na ndio maana utaona wengi pia tuliwekewa ma school buses. Kule ni kutunzwa, lakini kulelewa wengi tunakosa. Na malezi ni nini? Ni kugoteshwa ukamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa yeye ndiyo kila kitu kwako wewe binadamu. Sharifu Alwi alikuwa pamoja na ilmu aliyokuwa nayo nyingi tu, hatuwezi sisi kinywa kama hiki kutaja madariki yake elmia, lakini alikuwa na juhudi ya kulea. Mimi ni mmoja katika watu waliolelewa na Habib Alwi katika mianzo ya miaka ya 80 mpaka kwenye 84, 85 nikaondoka Lamu. Mmoja katika bakti niliyoipata nimemuona yeye, pia nimemuona babie Said Muhammad Din, na hata siku ile aloanguka mie ndo nilombeba, nikaingia naye kwa shangazi pamoja na wenzangu wanne. Nimemuona alhamdulillah, pamoja na kukaa darasani akakufundisha harfan harfan, lakini ndani yake kuna malezi, anakufuatilia alichokusomesha jana, leo umeamka nacho vipi? Mitaani, sio darasani. Hakungoji darasani. Alikuwa akiweza pia kukutengeneza kofia hivyo ulivyovaa sivyo. Wengi hatuna hiyo. Mwenyezi Mungu amrehemu.